Nilipokea barua ya mwaliko, ilikuwa siku ya Idi, tukiwa tumeenda kuswali katika msikiti wa Kitunda, msikiti wa Takwa. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya, ustazi wangu hapa Amiri alinifata akaniambia, Bihimba, na sisi na mimi nina jambo langu, nina ujenzi wa madrasa. Ndugu zangu, leo nimekuja na sadaka yangu ya mifuko 10 ya simenti. Ya mifuko 10 ya simenti. Nitawakabidhi mifuko 10 ya simenti watoto mnaosoma katika hii madrasa, katika hilo jengo lenu, ili mpate vyumba vizuri vya kuweza kupata elimu ya dini ya Kiislamu. Leo nimewakabidhi mifuko 10 ya simenti. Anzeni na ujenzi wenu. Mimi nitakuwa nawasiliana na viongozi wenu wa sehemu husika hapa. Mtapofikia mtaniambia tena, nitakuja tena kwa hatua ya pili ya kuwakabidhi bati. Nashukuru shehe.
Sisi hapa katika kituo chetu hichi Madrasat Muhajirina ambacho kinachopatikana katika mtaa huu wa Kigezi, eneo la Machimbo, kata ya Buyuni, jimbo la Ukonga. Nia na makusudio ambayo yaliyokuwepo katika nafsi zetu na moyo wetu ni kuweka markazi, kituo kwa ajili ya kuwafundisha watoto dini, na haswa tunahitaji mtu akiondoka na hapa basi aondoke na cheti kwamba yeye popote anao uwezo wa kwenda kuendelea na elimu ama kufanya kazi hii ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sasa hivi tupo katika jengo dhalili lile ambalo linaloonekana pale mbele yetu, ambalo unaona limezungushiwa viroba vya simenti na juu lipo kuna makuti na kadhalika, ndimo ambapo tunaposomea kwa udhalili huo, lakini tunachukua elimu kutoka pale. Lakini pia vile vile eneo letu hili tumeanza na ujenzi wetu huu wa vyumba vitatu vya madrasa, na sasa hivi ndio tupo katika hatua hiyo ya kwanza ya foundation, tunanyanyua kuelekea juu. Sasa hivi bado tuna changamoto nyingi sana ambazo tunahitaji simenti, tunahitaji vifaa vyote kwa ujumla vya ujenzi ili tuweze kufikia katika yale malengo yetu. Lakini pia vile vile bado tunayo nafasi, tunahitaji msikiti kwa yule ambaye mwenye moyo, mwenye nia, mwenye ikhlasi ya kuweza kufanya kazi hizi za Allah tabaraka wa taala. Tunaomba msaada huo tuje kupata masjidi hapa, na pia vile vile tuendeleze kumalizia madrasa yetu hii na tuweze kupata vyumba vinginevyo vya kuweza kupata elimu kama nilivyotangulia kusema. Kwa inshallah tunahitaji msaada huo kwa mawasiliano ya kuweza kupatikana. Sisi tunaozungumza hapa, namba za simu ni 0713 38 19 17.
Kwa jina naitwa Mama Abduri.
Ndio mama yangu.
Mimi ni mweka hazina wa madrasa hii ya Muhajirina. Leo nipo hapa kutoa shukurani zangu kwa waumini wenzangu waliojaliwa kutuletea riziki ambaye hatukuitegemea, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu tunashukuru. Tumeletewa mifuko 10 ya simenti. Tunashukuru kwa ndugu yetu.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akuongoze kwa kila jambo, na waliokusaidia wote Mwenyezi Mungu pia awaongoze.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Sisi tuna changamoto nyingi hapa katika madrasa yetu. Tunahitaji msaada wenu kwa Watanzania wote wanaitusikia kwa siku ya leo na siku zijazo huko mbele. Tunahitaji msaada wao.
Inshallah.
Tuna eneo kubwa, tunahitaji tupate msikiti, tunahitaji tupate madrasa iliyokuwa nzuri, tunahitaji tupate na chuo ambacho cha kufundisha Uislamu ni nini. Kwa sababu unakuta mimi Muislamu nimevaa juba, lakini Muislamu jina, sio Muislamu vitendo.
Kisima cha maji.
Kisima cha maji tunahitaji. Tunahitaji vitu vingi kwa niaba ya Uislamu. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wote wanaitusikia watujalie hicho tunachokihitaji.
Inshallah.
Watoto wetu wanasoma katika mazingira sio mazuri. Saizi najua watoto wanasoma, lakini mvua ikianguka hatuna sehemu ya kusomea watoto.
Na naitwa Said Amiri Mpili, miongoni mwa wazazi ambao tupo katika ujenzi wa hii madrasa. Kituo hiki sisi tulianza mwaka jana kwa ajili ya kwa ajili ya watoto waweze kupata elimu. Na bahati mzuri tumeungana, tumeshikamana Mpaka tukajenga ile banda mnaloliona kwa kuthamini mchango na umuhimu wa elimu yetu ya dini ya Kiislamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tunzi'u mulka mimman tasha'u wa tudhillu man tasha'u Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Amin.
Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainana wa hadina subula salami wa najina minadh dhulumati ila nuri wa jannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.